Wanaenda kupewa vita, wanaenda kupewa vita. Jesus, wanaenda kupewa vita, wanaenda kupewa vita, wanaenda kupewa vita. Urabashikaturushanta. Yesu, ninaomba Diamond akaokoke. Bwana, naomba Diamond akaokoke. Amejulikana kwa njia ambayo anaabudu Mungu ambaye hatumjui. Yesu, unaweza ukaingia. Ulimwokoa Sauli, jina lake ukamwita Paulo, ukamwendea muuaji yule ukamwokoa. Najua katika nchi ambayo nimesimama leo kuna kijana anaitwa Diamond, anajulikana kwa nyimbo ambazo sio nyimbo za kukutukuza. Geuza sauti yake jioni ya leo, akakugeukia wewe mfalme, akakuimbia wewe mfalme, kama vile dada yetu umejulikana dunia nzima kwa ajili ya kukuimbia. Unaweza jioni ya leo ukamwinua Diamond, ukamgeuza Jehova, akakutumikia kwa jina la Yesu. Natuma roho ya wokovu kwa Diamond jioni ya leo. Najua amepanga kuruka mwaka katika mipango aliyopanga, unaweza ukamgeuza, unaweza ukamgeuza, unaweza ukamgeuza jioni ya leo. Apokee wokovu, apokee wokovu, apokee wokovu, apokee wokovu. Somebody say fire.
Mungu, najua miti hii iliyo mirefu wewe ndio unaijua inakulaje. Mwanadamu anaweza kaiangalia akasema yeye ndiye ambaye aliupanda mti huu, lakini wengine walipanda ikakauka. Mbona haijakauka Bwana? Ni kwa neema yako Mungu. Ilijulikana leo Bwana nitasimama hapa. Hata watu wakivua wakikataa kusikia, miti itasikia habari zako. Na ndio maana sina shaka ya kwamba sijapoteza kile ambacho nimekinena. Kama mama yuko hapa ambaye hawezi kusikia, miti itakusikia Bwana, itakutukuza mfalme wa wafalme, itakutolea dhabihu yako Baba, itakupa ibada, maana wewe ni Mungu. Watu wa Kiburu, sikia niwaambie, usikubali miti mwabudu Mungu, wewe baki bado kwa shinda. Usikubali miti barikiwe na wewe bado hujabarikiwa. Ninakuja kwa niaba yako, lakini ukikataa miti itachukua nafasi. Ukikataa kumtumikia Baba, miti hii itasikia habari za Mungu na itaokoka. Miti itamwabudu Mungu.